Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo siku ya leo imeweza kutikisa nchi katika upande wa michezo ni kuhusiana na swala alilolizungumza aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara. Siku ya leo ameweza kufunguka maneno mazito sababu ya yeye kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, na ameweza kuongelea changamoto ambazo ameweza kukutana nazo ndani ya klabu ya soka ya Simba katika kipindi ambacho aliweza kuihudumia klabu ya soka Simba kama afisa habari. Fahamike siku ya leo Manara ameweza kufunguka maneno mazito sana. Kabla tujakwambia ambacho uongozi wa Simba umeweza kukisema juu ya Manara, ngoja tukujuze kidogo au ila tunakupa hint kidogo ya vitu ambavyo Haji Sunday Manara siku ya leo aliweza kuviongelea. Kwa upande wa Manara siku ya leo ameweza kufunguka na kusema kwamba ameondoka Simba kutokana na swala la mikataba, ambapo ifahamike kwa upande mwingine Manara aliweza kuingia mkataba na Azam, lakini kwa upande mwingine Simba walikuwa wanataka wampe mkataba wa kuendelea kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba, na kwa upande mwingine dili hilo kwa upande wa Manara alikuwa tayari ashapo kuingia mkataba na Azam, na Azam kama Manara angeamua kujitoa Azam angetakiwa alipe milioni 350 za Kitanzania, na kwa upande wa Manara aliweza kuambia uongozi wa Simba Sports Club kwamba anahitajika kulipa hizo fedha, na uongozi wa Simba haukumjibu chochote. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara iwapo angesaini mkataba wa Simba basi angehitajika kulipa milioni 350 za Kitanzania kwa kuvunja mkataba na Azam, lakini kwa upande mwingine sharti hilo lilikuwa gumu kwa Simba na Simba wakaamua kuvunja mkataba na msemaji huyu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokana na sababu ambazo kwa upande wao Simba wanavyodai kwamba alikuwa akihujumu klabu ya soka ya Simba. Manara siku ya leo amezungumza mambo mengi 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 sana kuhusiana na muendeshaji wa klabu ya soka ya Simba jinsi ulivyo. Tumeweza kumshuhudia Manara ameweza kumzungumzia Modewji kwa kile ambacho anadai kwamba anaipenda Simba kwa mapenzi na kwa upande mwingine havuni chochote ndani ya klabu ya soka Simba. Lakini kwa upande mwingine Manara akamuuliza Modewji, mbona jezi za Simba zimejaa maneno ya Mo kila sehemu? Kwa hiyo kwa upande mwingine siku ya leo Manara tunaona kwa upande mwingine amefunguka maneno mazito kuhusiana na issue ya Simba kuingia mkataba na Azam TV ameweza kuzungumzia, na kama haujabahatika kushuhudia alichokisema Manara basi unaweza kuingia ndani ya chaneli yetu hii ya Top 5 Media, kuna video tunaweza kuwekea mwanzo mwisho kwa kile ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara. Lakini wakati Manara akifanya mazungumzo tumeweza kumshuhudia CEO, huyu ndiye mtuhumiwa namba moja wa Haji Sunday Manara katika swala la leo alilofunguka. CEO ndiye mtendaji mkuu wa klabu ya soka Simba Barbara Gonzalez kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito baada ya Haji Sunday Manara kufunguka maneno mazito kuhusiana na yeye kwamba ndiye sababu ya Manara kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba. CEO Barbara Gonzalez amefunguka mtandaoni katika hali ambayo haijafahamika. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amefunguka leo kupitia ukurasa wake wa Twitter akisisitiza msamaha. Barbara ameandika ujumbe mfupi wenye maneno 9 tu kwa Kiingereza unaolenga kutafuta na kutuliza amani. Barbara anasema hivi: when you have a chance to seek revenge, forgive. Ujumbe una maana kwamba ukipata nafasi ya kulipiza kisasi basi samehe, usilipize kisasi. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Barbara Gonzalez. Kwa hiyo kwa upande wake, kwa kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara hatohangaika kumjibu, na kwa upande mwingine hatolipiza kisasi, basi ataendelea kubakia hivyo hivyo mnyonge kama Manara alivyosema kwamba Barbara ndiyo sababu ya yeye kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia Manara ameweza kufunguka kusema kwamba wameweza kumzushia mambo mengi kwamba anakula njama na viongozi wa Yanga na kuihujumu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji siku ya leo kwa upande wake neno alilolitoa ni kuhusiana na mchezaji Peter Banda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mo Dewji ameweza kuandika hivi: karibu Simba Peter Banda, tunakukaribisha kwa mapenzi makubwa, natumaini utaenda kuitendea haki jezi ya Simba Sports Club. Baada ya Mo Dewji kuposti ujumbe huu, tunaona watu wengi wameweza kucomment na kumwambia kwamba achape kazi, achane na kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara. Huyu anaitwa Stanley John ameandika hivi: shikamoo bosi, piga kazi, tuko pamoja nawe, achana na yule mweu. Lakini IM Alcantara yeye anasema hivi: Tupo pamoja nawe mtu mwenyewe mapenzi, tupo pamoja na mtu mwenye mapenzi ya dhati na Simba. Hawezi kuzungumzia maneno ambayo anajua ni uchonganishi mbele za umma. Huyu Novatus asema keep going boss, kujenga Simba tuko nyuma yako. Kwa hiyo kwa mwingine ni maneno ya kumfariji Modewji Dela Boss kuhusiana na kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara. Hebu dondosha maoni yako, una nchi ya kumwambia Modewji na Manara, una nchi ya kumwambia katika session ya comment. Toa neno lolote siku ya leo kama mdau wa Simba, kwa sababu mdalo umekuwa ni gumzo Tanzania.